Asante. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Duncan Ng'itu, ni mkuu wa shule ya sekondari hapa Maria Consolata, na hii shule ni zao la kituo cha malezi Nyota ya Asubuhi. Hapa shuleni majukumu yetu makubwa kwanza ni kuwalea watoto kimalezi, lakini pili ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu bora. Haya mambo mawili, elimu na malezi, yanaenda pamoja. Tunaamini kwamba mtoto akilelewa vizuri, basi hata kwenye taaluma anakuwa vizuri. Sasa kutokana na jitihada zetu na ushirikiano uliopo kati ya shule na kituo, manake watoto wanalala kule kituoni, wanapata malezi kule kituoni, lakini wanapata taaluma huku shuleni na malezi mengine mwalimu pia tunasema ni mlezi, wanapata huku shuleni. Kimsingi tumekuwa na mafanikio. Tumekuwa na mafanikio kwanza ya kitaaluma, lakini pili hata kwa miaka ya karibuni kutokana na mafanikio ya kitaaluma watoto wamekuwa wakiongezeka. Maana wazazi wamekuwa wanavutiwa na malezi yetu, wazazi wamekuwa wanavutiwa na taaluma inayotolewa shuleni, kwa watoto wamekuwa wakiongezeka. Kwa kifupi, kwa kipindi hiki tuna watoto 201, na hilo limekuwa ni ongezeko katika miaka hii mitatu minne kutoka watoto 170 mpaka 201. Na tunaangalia ongezeko zaidi zaidi kwa wale wanaoanza. Kwa mfano kidato cha kwanza, mwaka huu tuna kidato cha kwanza watoto 80. Hii maana yake wazazi sasa wanakubali na wanatambua zile jitihada za kimalezi tunazozifanya na taaluma inavyokuwa. Kwa hiyo tumeona kwamba unakuta form 4 tunao wachache 40, form 3 wapo 50 na kitu, form 2 wapo 41, lakini form 1 wapo 80. Hii maana yake wanaoingia ni wengi kuliko wanaotoka. Sasa hii ni dalili ya kwamba tunafanya vizuri kimalezi na kitaaluma, na ndio maana wazazi wamekuwa na imani kubwa na sisi. Sasa haya yote lazima tuseme ni matokeo ya jitihada za masista, matokeo ya uanzishwaji wa hiki kituo na msingi ambao umewekwa toka awali. Labda nikija upande wa taaluma, kifupi mimi naweza nikasema shule yetu tumekuwa tunafanya vizuri sana. Na kwa miaka miwili mfululizo, nikiwa na maana kwamba 2022 matokeo ya kidato cha pili na kidato cha nne, na 2023 matokeo ya kidato cha pili na kidato cha nne, tumekuwa ni shule ambayo tunaongoza. Nianze na 2022, matokeo ya kidato cha pili tuliongoza mkoa wa Iringa, tulishika nafasi ya kwanza. Lakini matokeo ya kidato cha nne 2022 tulishika nafasi ya pili 2022. Lakini matokeo ya jirani kabisa haya yaliyotoka mwaka uliopita 2023, matokeo ya kidato cha pili tulishika nafasi ya pili. Matokeo ya kidato cha nne tulishika nafasi ya kwanza katika wilaya yetu ya Kilolo. Na naweza nikafanya hata analysis ndogo hapa. Na katika miaka hiyo yote miwili kwa kidato cha nne tumekuwa tukipata division 1, division 2 na division 3. Miaka miwili mfululizo hatujapata division 4 na hatujapata division 0. Hizo tulishasahau. Kwa hiyo hayo ni maendeleo makubwa ukilinganisha na shule labda nyingine za serikali ambazo wanasema ufaulu ni kuanzia daraja la 4. Lakini sisi hapa kwetu sisi ufaulu ni kuanzia daraja la 3. Na tumefanikiwa kufaulisha kuanzia daraja la 3 mpaka la kwanza kwa 100% kwa miaka miwili mfululizo. Labda ya jirani haya mwaka jana Tulikuwa na watoto 40 waliofanya mtihani wa kidato cha 4, na katika hao watoto 40 tulikuwa na daraja la kwanza watoto 13, daraja la pili walikuwa watoto samani, ni kidato cha pili cha 4. Daraja la kwanza walikuwa watoto hao 13, daraja la pili, daraja la tatu walikuwa watoto 6, daraja la pili walikuwa watoto 21. Kwa hiyo 13 daraja la kwanza, 21 daraja la pili, na watoto 6 walipata daraja la tatu. Maana tunaona hata daraja la tatu waliopata walikuwa ni wachache sana. Tunasema tunaelekea hata mpango ni kulifuta hilo daraja la tatu. Yaani tuwe na daraja la kwanza na daraja la pili. Sasa kitaaluma tunasema hiyo ni hatua kubwa. Na kwa watoto wa form 2 wao walikuwa mwaka 2023 wao walikuwa watoto 41. Daraja ya kwanza walikuwa 9, daraja la pili 17, daraja la tatu 11. Naona pia na hapa hatuna daraja la 4 kwa mwaka 2022. Sasa haya ni mafanikio katika kituo chetu, lakini siri ya mafanikio ni umoja, mshikamano, kufuata maelekezo tunaopewa na viongozi wetu ambao ni masista, lakini kuna kitu tunaita teamwork, kufanya kazi kwa pamoja. Kama walimu tunafanya kazi pamoja kuhakikisha ratiba ya shule kuanzia asubuhi mpaka jioni inazingatiwa. Hatuna watoto watoro sisi hapa kwamba kuna utoro watoto hawahudhurii vipindi. Hapana, hiyo kitu hatuna. Lakini ufuatiliaji na utoaji wa mazoezi kwa watoto. Watoto wanapewa mazoezi ya kutosha, kumaliza mada mapema. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinatusaidia sana kuhakikisha watoto wanafaulu. Lakini yote shule nyingi zipo zinafanya hivyo, kusimamia watoto, kutoa mazoezi na kadhalika. Lakini tunamtanguliza Mungu. Hii ni shule ya kanisa, kwa hiyo watoto tunahakikisha wanahudhuria ibada za asubuhi za pamoja, na pia tunawasisitiza kufanya zile ibada hata ya mtu mmoja mmoja. Lakini tuna kipindi cha malezi. Masista wanafanya vipindi vya malezi kila siku jioni, lakini pia na vipindi vya dini darasani. Na nne ni kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na maadili. Kwa hiyo malezi ndio imekuwa msingi mkubwa sana kuhakikisha hapa taaluma inaenda vizuri, kwa sababu malezi yakiwa mazuri watoto wanakuwa wasikivu. Watoto wakiwa wasikivu, basi wanazingatia yale ambayo walimu wanawafundisha darasani. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya mafanikio, lakini tunasema hatujalizika na hatujabweteka. Lengo letu la muda mrefu ni kuhakikisha kwamba tunabakiwa na daraja la kwanza na daraja la pili, na naamini tunaweza, kwa sababu kama mwaka uliopita daraja la tatu walikuwa watoto 6 tu kati ya 40, basi huku mbele nafikiri tunaweza tukafikia hayo malengo. Kwa kifupi, hiyo ndiyo hali halisi ya mambo ya taaluma, maendeleo ya taaluma katika shule yetu hii. Asante. Ni kama nilivyoeleza awali, mimi nafikiri tuna shule nyingi sana ambazo watoto wanaweza wakafanya vizuri kitaaluma, lakini upekee wa shule yetu sisi kuna vitu viwili. Cha kwanza, kama nilivyoeleza awali, maadili, malezi. Watoto tunawafundisha hofu ya Mungu. Hilo la kwanza, la pekee na ni kubwa. Lakini la pili, tunasema mtoto usimfundishe kichwani peke yake. Mtoto mpe mambo matatu. La kwanza, mpe taaluma kichwani.
La pili, mpe maadili, ndio hilo nililosema la upekee hapa kwetu. Shule nyingi sasa hivi tusikia habari mara ulawiti mara hiki, hapa kwetu hatuna maadili. Na cha tatu, mfundishe kazi za mikono ili aweze kujitegemea. Nasema cognitive, affective na psychomotor. Mtoto ili aweze kujitegemea inabidi ajue at least kazi za mikono. Sasa hapa sisi tuna ufugaji, tuna nguruwe, tuna ng'ombe, tuna kuku, tuna sungura, lakini tuna mashamba ambayo hatusemi kwamba ni shamba kwa ajili ya kazi hasa za wanafunzi, lakini ni kama tunaita mashamba ya darasa au demo plot. Tunalima njegere, tunalima mahindi, tunalima wakati mwingine viazi ambavyo tunavitumia sisi wenyewe. Kwa hiyo hizo shughuli zinazofanyika, watoto na wenyewe wanaenda kujifunza. Hapo watoto ukiwaita watakwambia tunaweza kupanda njegere na upandaji upoje, mahindi. Kwa hiyo hatua zile ndogo ndogo za at least palizi, kwa sababu kulima tunalima na trekta. Lakini hatua ndogo ndogo zile, uwekaji wa mbolea, palizi, wakati mwingine upigaji wa dawa. Kwa hiyo watoto wanajifunza. Mtoto akiondoka hapa haondoki bure, lakini wengine wanajifunza kule kutunza sungura muda ule wa ziada. Wengine wanaondoka hapa wanajua tayari hata kukamua maziwa. Yupo mtu anachunga ng'ombe, lakini wao at least kujua kukamua maziwa, kusafisha banda. Kwenye kuku hali kadhalika, kwenye nguruwe hivyo hivyo. Tunapokea watoto wa dini zote, kwa hiyo wale ambao imani yao inawaruhusu ndio wanashiriki huko. Kwa hiyo wamegawanya, tumewatawanya kila mtoto na interest zake. Sasa hicho nafikiri ni cha pekee sana, ni shule chache sana, na mimi nina ushahidi hapa. Nina mzazi mmoja kutoka Dar es Salaam. Yeye ni mwalimu wa chuo kikuu, ni dokta wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilisoma naye wakati nafanya degree ya kwanza, lakini alimtoa mtoto wake shule moja inaitwa Bright Future. Pale wanalipa ada kama milioni 5 na kitu, na ashindwi kulipa ada. Lakini alisema, Duncan, nimefuatilia na nimejifunza kuhusu shule yenu. Huku huyu mtoto amefaulu, amepata division 1 ya point 7 na darasa zima wampata division 1, 100 na kitu. Lakini naona kwenye mambo ya malezi anakosa, mambo ya maadili anakosa, kazi ndogo ndogo za mikono hawezi. Ninaomba huyu mtoto mumpokee. Actually nilimshirikisha sister na wengine hapa, akasema ngoja tuone hivi kama mtoto ametoka kwenye shule na form 2 anakuja form 3 ataweza. Kweli kaja, na kwa sababu mzazi wake alishamwambia nenda kule kajifunze na hiki na hiki na hiki. Ni the best hata kwenye hizo kazi za mikono. Na anapenda vibaya mno. Yupo hapa form 3. Kwa hiyo taaluma sasa anafanya vizuri na mzazi wake kila mara anatupa mrejesho. Kwa kweli mwanangu saizi nimeona anajua 1 2 3. Anadeki, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Sasa kama unampeleka mtoto shuleni, watoto wengi wakimaliza darasa la 7 saizi ni wadogo, miaka 12, 13. Unaweza kukuta kazi nyingi za mikono hawajui. Na muda mwingi watoto wanakuwa wapo shuleni. Sasa kama anaenda kwenye shule ambayo hawezi kujifunza hivyo vitu, mtoto atamaliza form 4 hajui chochote. Ataenda 5 na 6, atafika mpaka chuo kikuu, hajui kufua, hajui hiki, hajui hiki, hajui kama kuna kupalilia, kusafisha mazingira na nini. Kwa hiyo sisi shule yetu kwa kweli ni very unique katika hizo aspect mbili za ziada, ukiondoa taaluma. Pamoja na kufanya vizuri kitaaluma, lakini maadili, kumcha Mungu na shughuli ndogo ndogo za mikono ambazo wanafanya kwa vitendo. Changamoto zipo za kawaida, na mimi labda niseme mimi na miaka 4 hapa. Changamoto kubwa ni kwamba nafikiri changamoto ni za kama ni eneo hili zaidi zaidi. Tulitegemea hapa ada sio kubwa. Ada ni ndogo sana. 1,500,000. Kijumlisha na michango midogo midogo ni kama 1,600,000. Ada ni ndogo. Na wakazi wa maeneo haya tunawaona uchumi wanao. Yaani wana njegere, wana parachichi, wana viazi, wana nini, lakini hawana mwamko wa elimu. Hawana mwamko wa elimu. Kwa hiyo wanashindwa kutumia fursa ya hiki kituo na hii shule kwa ajili ya kujipatia maendeleo. Kwa sababu tunasema kwamba maendeleo yoyote ya binadamu sehemu kubwa tunasema Ni human capital. Human capital maana yake rasilimali watu. Na rasilimali watu ni afya na elimu. Yaani ukishakuwa na afya na ukiwa na elimu, wewe ni rasilimali. Sasa hawatambui umuhimu wa hiki kituo. Yaani hapa nafikiri tuna mtoto mmoja wawili wa kutoka kijiji hiki, wawili. Na ni wale ambao wanasaidiwa. Ni wale ambao wanasaidiwa. Yaani kutoa fedha, kuwekeza hata katika hicho cho kidogo hawaoni. Kwa hiyo tunapata watoto sawa, at least jirani hapo Kidabaga utakuta tunapata watano, sita. Na kuna kitu tunapata saizi sisi watu wanaangalia matokeo kwenye mtandao, wanaona ni mazuri. Tunapata watoto kutoka Tabora, Kilimanjaro, Songea, Dodoma wengi, Singida, Dar es Salaam, Morogoro hadi huko Chita huko. Tuna watoto wengi wa mbali kuliko wenyeji. Sasa mimi siwezi kusema hizi ni changamoto za kituo, kwa sababu ndo wanakijua. Kipindi ambacho ilikuwa ni bure kabisa, walikuwa tu wengi. Lakini kuchangia kidogo, na saizi mambo yamebadilika, elimu imekuwa ni gharama, mahitaji ni makubwa, lazima kuchangia kidogo. Sasa wao kuchangia hicho kidogo hawaoni kama kina maana. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni changamoto, lakini sio changamoto ya kituo, ni changamoto ya wenyeji. Mwamko ule wa elimu sio mkubwa sana. Mimi wito wangu kwa wazazi, kitu cha kwanza, wewe wanaangalia thamani ya kitu. Unampeleka sehemu mtoto unamlipia 500,000. Kwa mfano shule za serikali hosteli ni nyingi, 400,000, 500,000. Alafu hapa ni kama mara mbili tu, mara mbili na nusu, 1,150,000. Lakini 90% ya huko unakowapeleka ni 0-4. Hapa division 0 na division 4. Wakati hapa una uhakika atapata division 1 tu akiwa mzito kabisa ndio atapata division 3. Wito wazazi waangalie, lakini pia wanaondoka wakiwa hawana maadili, sio waadilifu. Wazazi waangalie thamani ya kile wanachotoa, kwamba utamleta hapa atapata elimu ya darasani, atajua kazi za mikono, lakini pia atamcha Mungu, atakuwa mwadilifu. Kwa hiyo atakuwa amefanya uwekezaji mzuri sana. Na nafikiri kwa sababu ya hilo, na ndio maana kwa sababu ya hiki kilele cha Jubilei, tunaamini viongozi tulioalika wakiwepo na viongozi wa serikali wataokuja watatumia nafasi hiyo pia kuwaasa na kuwaelimisha wananchi wa eneo hili ili kuona umuhimu wa hiki kituo. Kwa kweli sisi tuna milango ipo wazi kwa yoyote yule kuingia, lakini wao kidogo wamekuwa wazito. Kwa hiyo tunatumaini pia kupitia hii Jubilei, na tumewaalika wenyeji wengi tu, basi watajua nini tunafanya. Unajua unaweza kuwa unafanya kitu kizuri lakini mwenyeji akawa hafuatilii, lakini kupitia Jubilei watajua kwamba ho, kumbe wanafanya vizuri. Nakumbuka mwaka jana tulialika wenyeji kadhaa kwenye mahafali, waliposikia matokeo Division 1, Division 2, Division 3, wasema hey, kumbe lakini wapo hapa Iramba, hata waulizii. Hata waulizii. Hadi amekuja kwenye mahafali ndo anaposikia taarifa ndo anaona kumbe panafanya vizuri. Kwa hiyo kupitia Jubilei tunaamini kwamba tutaitangaza sana shule, tutatangaza kituo na watu watafahamu nini tunafanya. Kwa hiyo itakuwa pia ni sehemu ya hamasa. Asante.